Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, video hii nimeitengeza hasa kwa ajili ya ndugu yangu katika imani Sheikh Muhammad Bachu. Mimi na Sheikh Muhammad Bachu hatujuani wala hatujawahi kuonana pahala, labda hapa mitandaoni, ingawaje mimi nilikuwa najua alipo, lakini yeye hakuwahi kujua nilipo mpaka leo. Nimekuja kumpa ushauri Sheikh Muhammad Bachu. Ndugu yangu, naona bora Sheikh Yusuf Diwani uachane naye, uache kujibishana naye, kwa sababu unatumia nguvu kubwa na maarifa makubwa kwa mtu ambaye yeye amejipa sifa ya kutokosea. Kwa watu wenye akili zao timamu, akili zilizosalimika zenye kutafakari kwa kina, wameshashuhudia makosa yake mengi tu, kutoka tulikotoka katika vigawanyo vya tauhid mpaka mada hii ikahamisha mada nyingine ya kalimatullah fil Quran, maana yake limetumika vipi, na watu wamemuona alivyoenda upogo, lakini bado kwa inda akaja kung'ang'ania msimamo ule ule ambao ni makosa. Na bado mpaka katika maneno ya al-Imamu Dhahabi bado amekuja kupita katika njia zile zile ambazo sio sahihi na anarejea tena. Lakini mwisho katika neno a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya kwamba hili neno si katika aya miongoni mwa aya za Qur'anul Karim, lakini bado anatokea mtu pia wakuja kumsapoti ya kwamba a'udhu billahi ni aya katika Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi kutoka mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho, kuna aya kweli inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim? Ipo kweli? Jawabu ni kwamba hakuna aya hiyo. Sasa ikifikia wakati unamuonyesha mtu njia kwa kila namna ya maarifa ya ufafanuzi, lakini yeye hataki, ameng'ang'ania kule kule. Na hili mimi najua sababu kubwa, kama atasema kweli nilikosea kutafsiri, itakuwa ni aibu, na anahisi atafedheheka kutokana na watu wake wanavyomchukulia. Watamwona kumbe shekhe letu la kosea vibaya namna hii. Kwa hiyo kunyamaza kwake pindi anapokosolewa pale palipo na makosa kweli, wanafunzi wake na wale wanaomzunguka watayaona madhaifu yake, na yeye apambana kuficha madhaifu yake mpaka anaonekana kuwa na sifa ya kutokosea. Mtu huyu Sheikh Muhammad Bachu, hata kama utachukua vitabu vya ulimwengu mzima vilivyoandikwa na maulamaa, hawezi kukubali. Kama aweza kuleta tafsiri ambazo hakuna mwanachuoni yoyote anayesapoti tafsiri hizo, wala ambaye alipita tafsiri hiyo na bado anaikingia kifua na mishipa ya shingo kumtoka, na wale walioko nyuma yake kwa kuwa ni viziwi, ni vipofu, hawaoni, wanaona anapatia.
Hatokuelewa abadan, na si kwamba aelewi, hatokubali kuonekana hajui katika baadhi ya sehemu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, Sheikh Muhammad Bachu, huyu mtu ni bora kuachana naye. Na mathalan ametafsiri aya kwa vile anavyotaka yeye, unaweza ukaja ukaweka wazi, akija kuleta fujo utasikiliza zile pointi za muhimu tu ndio utazifafanua, lakini zile fujo zake mwachie mwenyewe, kwa sababu ni mtu asiyekubali. Yale utakayofafanua itakuwa ni faida ya wasikilizaji. Hili nimekuja leo kukushauri ndugu yangu Sheikh Muhammad Bachu, yapo mengi ya kuyasomesha. Naam, mpaka hapa nifikie mwisho wa ushauri wangu. Ndugu yangu mtazamaji, tuliahidi kuja kutoa darsa la uhakika wa nyakati na kuziweka wazi nyakati na kutaka kubainisha ya kwamba zile nyakati wanazotumia wapiga ramli ni nyakati za urongo, lakini hatukufanikiwa kufanya hivyo kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Lakini insha Allahu taala tutakuja kulibainisha hilo hivi punde insha Allahu taala. Endelea kusubscribe ili kusudi taarifa zetu tukikutumia au tukiziposti ziweze kukufikia kwa wakati. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum.